Yesu ayatumikie kwa dharura. Katika hiyo hali ya dharura, Yesu akachelewa kidogo, akashughulikia yule mama aliyekuwa njiani, aliyekuwa ametokwa na damu kwa miaka mingi. Lakini katika hali hiyo, huyu mzee hakufa moyo, bado anafuatana na Kristo, wakielekea na wakienda mahali ambapo panahitajika. Biblia inasema ya kwamba walipofika mahali pale pa yule mama, na yule mama akahudumiwa, na hali yake ya kuhudumiwa ikaisha, na akawa sasa amepata njia ambayo anaweza pata uponyaji. Wakiwa pale na wakizungumza, kuna habari ilikuja kutoka nyumbani kwao. Habari ilikuja ikasema nini? Ikasema msichana amekufa, na huyu mtu aliyetumwa ni mtu anayejua vizuri baba yake. Akamwambia mtoto amekufa, wacha kusumbua mwalimu, sasa ni vizuri twende tukapange mazishi, tukapange vile mambo itafanyika, tukapange vile mambo itakuwa, tukapange vile tutajulisha watu namna gani, tuwapigie simu, angalau tuandikie mabarua, tutumie media ili tuweze kuwafikia. Lakini kwa bahati nzuri na bahati ya baraka, Biblia inasema Yesu akasikia akimwelezea. Aliposikia alifanya nini? Alimwambia, wewe usiogope, usiwe na hofu, wewe amini tu. Kwa sababu gani? Alikuwa amefikisha habari, alikuwa amefikisha ripoti. Jioni ya leo wapendwa, kuna habari imefikia masikio yako, habari ya kuvunja mtu moyo, habari ambayo inavunja wewe moyo, habari ambayo inazuia wewe usiendelee, habari ambayo inazuia usiendelee na hiyo biashara, usiendelee na mambo uliyokuwa unaendelea nayo. Sasa hapa ndipo nataka uelewe vizuri ya kwamba uamuzi wako ni wa maana sana. Biblia inasema nini wapendwa? Biblia inasema huyu mtu wa Mungu alipokuwa anapokea na anapata hiyo habari, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliposikia amwambia, usiwe na hofu na usiwe na shaka, usitetemeke, wewe goja tu, kwa sababu habari ilifika kwangu. Tunaona maneno mazuri na uamuzi wa huyu mtu, uamuzi wa huyu mzee, uamuzi wa baba ya Jairo ulimsaidia sana. Hapa ndipo wapendwa, nataka uelewe ya kwamba maneno yako na uamuzi wako ni wa maana. Wakati huu tuna matatizo ya biashara, tuna matatizo ya maisha, tuna matatizo ya mambo kadha wa kadha katika maisha yetu. Biblia inasema habari ikafika, huyu mzee amefikisha habari na kusema mtoto amekufa. Na Yesu Kristo amesikia habari, amemwambia usiogope na usiwe na hofu, kwa sababu niko kwenye njia. I am on transit, tunaenda kwako tukalete afya na uponyaji. Sasa wapendwa, uamuzi ulikuwa hapa. Kuna habari mara mbili, habari ya kifo na habari ya uzima. Sasa huyu mzee uamuzi wake ndio ulikuwa wa maana. Ataamua kufuata Kristo ama ataamua kufuata mtu aliyetumwa. Kulikuwa na uamuzi wa mauti na kulikuwa na uamuzi wa uzima. Yeye akasimama hapo katikati. Alisimama akiamua namna gani? Akasikiza sauti hii na akasikiza sauti hii, lakini akajifanyia uamuzi ya kwamba sitaandamana na yeye anayetangaza kifo cha mtoto wangu, sitaandamana na yeye anayesema mtoto ameaga, nitabaki kwa Kristo aliye na uzima. Leo nataka nikufundishe ya kwamba hata kama kuna habari mbaya ambayo daktari amesema, ambayo umepata kwa watu wenyu, umepata kutoka kwa mwalimu wako, umepata kutoka kwa wazazi wako, haijalishi the source of information ambayo iko negative. Nataka ujue jioni ya leo, haijalishi the source of information ambayo umepata imetoka kwa nani, imetoka wapi, nataka usimame na neno la Mungu, nataka usimame na ukweli wa Mungu, nataka usimame na jina la Mungu, nataka uelewe ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimupa uwezo, alimupa mamlaka, alimupa ushindi. Biblia inasema we are more than conquerors. Hata kabla, ninajua mambo ya mpira vizuri, kabla mpira haujaisha, hauwezi, kabla mpira uishe, ni lazima Referee atangaze na aseme ni upande gani umeshinda, na hata watu wa uangalizi wanajua. Lakini unajua Biblia inasema nini? We are more than conquerors. Hata kabla mpira wetu haujaisha, kabla vita yetu haijaisha, kabla mambo yetu hayajaisha, haijalishi uko wapi, ni vita gani unapiga, unaelekea wapi, lakini wacha nikushangaze leo na nikuambie ukweli, kabla hiyo vita ishe, bado umetangazwa mshindi. Bwana wetu asifiwe sana. Hii ni jambo la kufurahia kwa sababu niko kwenye vita, niko kwenye habari ngumu, habari ambayo ina uzito, habari ambayo inaniumiza, lakini habari inasema nimeshindwa. Afya inasema nimeshindwa. Haleluya! Watu wakiniangalia wanaona nimeisha, lakini nataka ujue kuna habari ingine mahali, kuna message ingine mahali inasema nini? Inasema I am more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo haijalishi nani ninapiga vita naye, yeye referee wangu ni Kristo. Referee wangu sio wazazi wangu, referee wangu sio watoto wangu, referee yangu si pasta wangu, referee wangu sio wale tunaoshiriki nao. Hawa ni watu kama mimi, lakini kuna referee mmoja ambaye ametangaza mwisho wangu, na mwisho wangu ametangaza nini? Mimi ndiye mshindi. Haleluya! Unachukua hilo jambo, unachukua hilo neno na unakubali, linaingia kwa moyo na mawazo, linaanza kubadilisha wewe katika jina la Yesu Kristo. Huyu mzee alikubali ya kwamba mtoto yu hai, mtoto atapona katika jina la Yesu Kristo, mtoto atafanikiwa, mtoto ataendelea, na akabaki upande wa Kristo. Huyu mwenye kutumwa alilete habari mbaya, mpaka anatumia lugha ambayo sio nzuri. Anasema wacha kusumbua mwalimu, mtoto amekufa, kuja twende tukapange mazishi. Hiyo sio shida, kweli inaonekana ndivyo, na anaamini mwenye ametumwa, lakini Kristo anasema nini? Haleluya! Jioni ya leo unapitia shida gani? Unapitia matatizo gani kwenye hii shida ya COVID-19? Nataka nizungumzie hii jangwa, hata Jumapili nazungumzia hii jangwa ambao tunapitia wapendwa, ambao hakuna mtu haijaguza. Ni habari gani umepokea? Hiyo habari umepokea ngumu, mzito, inaguza wewe, inabadilisha wewe. Wewe umepewa uwezo na mamlaka na Mungu ya kubadilisha hayo maneno. Mungu wetu nilikuambia siku ya juzi ya kwamba anangoja umtengenezee njia. Huyu mzee alipopata hiyo habari, akaambiwa usiwe na hofu, akaambiwa usitetemeke, wewe usijali, amini tu, nilipoanza safari ninakuja kwako. Chochote ambacho kinakusumbua, chochote ambacho kinakuletea shida, nataka kama umemwambia Bwana, kama umefanya fasting kwa sababu ya hilo jambo, umeomba leo kwa sababu ya hilo jambo, wewe waambie Bwana mwangu anakuja, nimeelezea Bwana na Bwana anakuja. Akiwauliza ako wapi, mwambie he's just around the corner. Huyu Mungu wangu nimemwambia, huyu Mungu wangu anakuja, huyu Mungu wangu amesema anakuja. Alisimama pale na akaambia yule ambaye alitumwa, tunakuja. Kristo amekubali, tunakuja. Wewe enda ugoje, Kristo anakuja. Mimi na Kristo tunakuja. Na Biblia inasema wakaenda na wakafika pale, na Biblia inasema alipofika pale afya ilipatikana, uponyaji ulipatikana, mtu aliyekufa alifufuka. Ninajua unaelewa hivyo, hii habari umeshaisikia mahali. Katika jina la Yesu Kristo. Nikupe mfano mwingine mzuri sana. Wanafunzi wa Kristo wakajua, hata walipofika pale hakukubali wote waingie, wakajua amefufuka, wakajua amepona. Alikubali tu wanafunzi watatu, akaingia nao pale, akatangaza afya, mtoto akaamuka. Sasa ninauliza hivi, si unaona Kristo alikuwa na upendo, alikuwa na ushirika, alikuwa anataka kulete afya mahali pale, lakini hangeweza kama huyu mzee angekubali ripoti iliyokuwa negative. Ninataka jioni ya leo ukatae ripoti negative, ripoti negative za daktari, ripoti negative za watu, ripoti negative za watu wenyu, ripoti negative za mwalimu, ripoti negative za rafiki yako, ripoti negative za mambo mengi. Hayo yote wachana nayo, angalia neno la Mungu linasema nini. Simama upande wa Mungu, anza kutangaza vile neno linasema. Ni labda ni hali umepitia ngumu ya kifedha, nataka nikwambie Biblia inasema ya kwamba umelipiwa deni ya umaskini. Tangaza, mimi sio maskini. Tangaza mimi ninafaulu. Tangaza mimi ninafanikiwa. Mimi ninaenda mbali. Ukisema hivyo na wanapokuangalia wanakuona tu bado uko pale, waambie Mungu wangu anakuja. Badilisha hiyo negative report iwe positive report. Hivyo ndivyo ninataka kukufundisha jioni ya leo, kwa sababu huyu mzee alikubaliana na neno, alikubaliana na neno, alikubaliana na neno la Kristo. Lilikuwa linasema nini? Usiwe na hofu. Lilikuwa linasema nini? Usiwe na hofu, usiwe na hofu, tunaenda na wewe. Usiwe na hofu, tunaelekea kwako katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli wamesonga, safari imekuwa mrefu, wamefika kabisa siku ya urithi wao, urithi ambao wamepewa free na Mungu. Wametuma watu 12, wameenda wamevuka Yeriko, wametembea Kanaani mzima. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kubadilisha negative message, negative reports zinakuwa positive, na wewe ndiye una uwezo huo wa kuzibadilisha katika jina la Yesu Kristo. Usigoje wazazi wa kubadilishia, usigoje mwalimu wa kubadilishia, usigoje baba yako akubadilishia, usigoje rafiki akubadilishia. Wewe ibadilishe, kwa sababu kama mwanadamu, mankind ana uwezo huo, mankind ana ushindi huo. Bwana wetu asifiwe sana. Biblia inasema vizuri ya kwamba wakafika pale watu 12, 10 wakalete habari mbaya, wawili wakalete habari positive. Mungu alifuatana na nani? Aliandamana na nani? Na hawa wawili waliolete positive na wakafuata Mungu, waliolete positive, waliolete message iliyokubalika. Biblia inasema ya kwamba wakafika pale. Ukiangalia neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba katika kitabu cha Hesabu 14 na mstari wa 6, ripoti ya Joshua na ripoti ya Caleb ilikuwa tofauti, lakini ripoti ya hawa watu wengine wote 12, ripoti zao zilikuwa mbaya. Ukiangalia katika Hesabu 13 na mstari wa 3, walilete ripoti mbaya. Ukiangalia mstari wa 33 hapo tu, chapter 13 verse number 33, Biblia inasema ya kwamba walisema tulijiona. Bwana asifiwe sana. Unaona, wamefika pale, wameangalia habari, na ukweli ni kwamba wamekuja na matunda, wamekuja na kila kitu, wamekuja na asali, wamekuja na matunda mazuri, lakini ripoti waliotoa, ninataka nikwambie, ripoti tunazotoa na vinywa vyetu, ripoti tunazopokea negative na tunaziweka kwa mioyo yetu, ina affect maisha yetu. Unaweza pokea ripoti leo, ama leo kuna ripoti ulipokea mpendwa, ama wiki hii, wakati huu wa hii ajali kubwa, wakati huu wa COVID-19, kuna habari umepokea zimeangamiza, zimevunja wewe. Ripoti mbaya huwa zinaondoa uzima ndani ya mtu. Ripoti mbaya huwa zinaondoa ushindi ndani ya mtu. Ripoti mbaya usipoibadilisha ina affect maisha yako, ina affect kila kitu unachofanya. Ni kwa sababu gani ina affect mpendwa? Nisikilize vizuri ndio uweze kuelewa jambo hili. Waliposema tulienda, wakakubali tumeona kila kitu ni sawa, na mambo yote tumeona iko sawa. Bwana wetu asifiwe sana. Tumeona kila kitu kiko sawa, tumeona mambo yote ni mazuri, lakini hilo neno lakini liliwaletea shida. Wakasema hata wana wa Anaki tumewaona pale, na tulipokuwa, Bwana wetu asifiwe sana, tulipokuwa huko, tulipokuwa tunatembea tembea na kuangalia, sisi tulijiona vile unavyojiona leo, wakati wenye hii shida, wakati wa COVID-19, wakati wa hii jangwa kubwa, wewe vile unavyojiona, vile unavyotabiri, vile unavyosema, katika jina la Yesu Kristo utalete shida na maisha yako yatakuwa na shida. Biblia inasema ya kwamba Mungu alitaka kuwapa urithi. Urithi sio chakula ya siku moja. Urithi ni mambo ambayo ni shamba ambayo ni mali ambayo itakuwa ni urithi wako na jamii yako, ni urithi wako na watoto wako, ni urithi wako na maisha yako. Lakini safari kama imekuwa ndefu, imekuwa na shida, imekuwa na matatizo, hapa ripoti ilipokuja, watu wengi kutoka hapo hawakupokea urithi. Watu wengi kutoka hapo maisha yao ikaharibika. Wapendwa, nataka uelewe, iliharibika Na nini? Iliharibiwa na negative report walipoipokea. Sio hawa walienda, wenye waliwaletea habari, ripoti walipoipokea. Ni ripoti gani umepokea negative? Hiyo inaweza haribu maisha yako, inaweza angamiza shule, inaweza angamiza kazi, career yako inaweza vunjwa, inaweza haribika. Kwa sababu gani? Umepokea ripoti ambayo inakuangamiza. Leo nataka nikwambie ya kwamba Joshua na Caleb waliokuwa pale na wakaona matunda, walibadilisha hizo reports. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Mungu ya kwamba wakabadilisha hiyo report, na Caleb akasema ya kwamba ni lazima tupate ushindi kwa sababu Mungu akifurahishwa na sisi, ikiwa Mungu amefurahishwa na sisi, mahali tumetoka amefurahishwa na sisi, jangwani amefurahishwa na sisi, akasema ya kwamba Mungu huyu ambaye amefurahishwa na sisi lazima atatupa urithi ule. Kwa sababu gani? Huu urithi alituahidi, huu urithi umekuwa ni wetu, huu urithi ndio tulikuwa tukigoja. Lakini wapendwa, wengine wote waliopokea habari na wakasema iko negative, na wakasema hawawezi, na wakasema tulijiona vile walijiona. Hebu ninataka uelewe hapa ndio upate ufunuo. Wale waliotumwa walivyojiona hivyo, hiyo ndio habari walilete kwa watu hawa wengine, wakawaambia vile tulivyoonekana pale, hata nanyi mkienda pale ndivyo mtaonekana. Lakini hawa watu wawili nataka uelewe ya kwamba wakachukua positive report, wakabadilisha maneno yao. Biblia inasema hata wakiwa pale walirarua nguo zao, ishara ya kukasirika, na wakasema hata kama tulijiona hivyo, Mungu akiwa upande wetu. Haleluya! Mungu akiwa upande wetu lazima tutakuwa washindi. Kwa hivyo jioni ya leo nataka ujue ya kwamba Mungu ako upande wako, na negative report ambayo wewe mwenyewe unaiona, unaisikiza, unaishughulikia katika maisha yako inaweza kukuletea shida. Usikubaliane na hiyo report, usikubaliane na hiyo hali. Wewe badilisha. Utabadilisha namna gani? Utasema vile Biblia inasema, mimi ni zaidi ya mshindi. Inasema na wale walio wagonjwa watangaze, waseme wamepona. Kwa sababu gani? Kuna mijeredi Kristo alipigwa, mijeredi aliyopigwa ndiyo dawa wetu wapendwa. Tunaamini hivyo, let's believe in that. Wacha tukae pale, wacha tugoje pale katika jina la Yesu Kristo. Sasa nena maneno ambayo ni positive, nena maneno. Kwani Daudi alisema nini? Biblia inasema vizuri sana ya kwamba Daudi yeye mwenyewe alijua vizuri ya kwamba Goliath ni mtu mkubwa, ni giant, na yeye hata hakuwa ati mtu mkubwa. Biblia inasema he was just a youth, kijana mdogo tu, alikuwa tu ni kijana mdogo. Nataka uelewe, alikuwa ni kijana mdogo. Nataka uelewe ni kijana mdogo, lakini akiwa kijana mdogo alielewa nguvu zilizo katika maneno. Kabla hajapiga huyu adui, kabla hajakutana na huyu adui, alibadilisha ripoti ya adui. Adui alimwambia ya kwamba leo nitachukua nyama zako na nitazipea ndege wa angani leo. Leo ndege wa angani watasherehekea. Leo ndege wa angani watafurahia. Kwani mimi ni umbwa unakuja na kijiti? Bwana asifiwe sana. Lakini hakujua ya kwamba huyu kijana ana maneno yaliyo na nguvu. Mpendwa, usijidharau. Maneno yako yana nguvu, maneno yako yana uwezo. Na yeye pia alitabiria huyu adui akamwambia, na mimi leo, unaona adui amesema leo nitakumaliza, ndege wa angani nitawapa chakula chako. Leo ndege wa angani watasherehekea. Is a prophetic message ambayo adui anatoa leo. Pia kuna watu wanatoa maneno katika vinywa vyao, wanawanenea maneno ya kuangamiza, wananena maneno ya kuharibu, lakini you have to uelewe whether you have money in whichever condition that you are tonight, nataka uelewe you have the power, you have that ability. Usianze kuhangaika hapa na pale, anza kuzungumza positive, anza kunena kama Daudi. Na yeye akaambia adui, sikiza, mimi ninakuja kwa jina, haleluya, mimi ninakuja kwa jina la Mungu na ninafanya hivi ndio watu wote wajue. Angalia sasa hapa maneno yaliyotengenezea Mungu njia. Mara nyingi Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako. Anataka kufanya kitu pale kanisani mahali mnaabudu. Anataka kufanya kitu wakati huu wa COVID-19. Anataka kufanya kitu, lakini amekuta watu wanaosema nini? Maneno yetu yanapea Mungu njia ama hayampei njia? Last Wednesday nilikwambia kwamba ni lazima utengenezee mtu njia. Daudi akatengenezea Mungu njia na akasema, whatever I'm doing now Mungu, sasa chochote ninapofanya sasa, nimetoka ninaenda kukutana na hili jitu, lakini chochote ninachofanya kinaleta utukufu kwako. Lazima Mungu angeonekana pale mahali ambapo utukufu unamrudia. Na maneno ya Daudi yakamtia nguvu, maneno ya Daudi yakampa ushindi. Daudi akasema na akatabiria Daudi, akatabiria Goliath, akamwambia leo, leo ninakata kichwa chako kwa upanga wako. Haleluya. Daudi hakuwa na upanga, lakini alisema leo na mimi ninakata kichwa chako, na ndege wa angani na wanyama wote watajua, na watu wote na dunia nzima, Israeli watajua, na watu wa kwenyu watajua. Sorry. Kuna Mungu ambaye anatamalaki. Kuna Mungu ambaye anafanya kazi, kwa sababu amesema kwa jina. Na nataka hapa uelewe vizuri. Mungu akitaka kufanya kitu anagoja maneno yako. Mungu akitaka kufanya jambo anagoja maneno yako. Tazama, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli watu 10 wameleta habari mbaya, wamebadilisha watu wengi, na Mungu akakasirika kwa sababu aligoja wanene ushindi, aligoja wanene utukufu, aligoja wanene maneno makubwa, maneno mazuri. Asante Mungu kwa sababu ninapokea urithi sasa. Vile Yoshua alisema, vile Kalebu alisema, akasema utukufu uliokuwa na watu wa Kanaani, nguvu walizokuwa nazo, ujuzi waliokuwa nao, Mungu ametupa sisi. Na Mungu akasema leo sitawapa urithi wao. Na Biblia inasema kukaja tauni juu ya maisha yao, na wakabadilishwa njia, wakarudi jangwani, wakakufa huko, wakatembea huko miaka mingine 40. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakumpa Mungu utukufu, hawakumpa Mungu njia ya kupitia. Usiku wa leo nataka umpe Mungu utukufu. Usiku wa leo nataka umpe Mungu njia atakayopitia ili akuje akubariki, ili usilale njaa. Anataka kukupa chakula. Kama tumeona watu waliokuta jangwani na akawapa nyama, akawapa chakula, akawapa kila kitu. Je, wewe ambaye unajua, ambaye unafahamu, ambaye unaelewa mambo ya Mungu, ambaye umeokoka, ambaye unajua kupiga magoti na kumuita huyu Mungu, anaweza fanya zaidi. Neno la Mungu linasema ya kwamba utukufu wa Mungu, wakati walikubali, wakati waligeuka, Bwana wetu asifiwe sana. Wakati alipata watu wawili na wakasema sisi tutaenda. Imagine mtu anasema ya kwamba twende mahali pale kwa sababu wale watu ni chakula kwetu, wale watu ni mkate kwetu, tutawamaliza, hawatakuwa. Kwa sababu gani? Bwana ako upande wetu. Walibadilisha habari mbaya wakatengeneza habari mzuri. Jioni ya leo ninapoenda kumalizia, nataka utengeneze habari mzuri, utabirie maisha yako. Sema katika COVID-19 hii ninavuka katika jina la Yesu, nitaonekana upande ule mwingine, haitanimaliza mimi, nitaishi, nitaendelea. Hata kama kazi imesimamishwa, ninaporudi kazini ninainuliwa, ninaporudi mahali pale ninafaulu. Utasimama na neno gani? We are more than conquerors katika jina la Yesu. Ninajua unaelewa wakimbiaje. Wakati watu wameenda Amerika, wameenda UK, wamekimbia, kuna vitu huwa wanapewa, kuna mambo huwa wanakabidhiwa, kuna pesa huwa wanakabidhiwa, lakini mwisho utakuta mtu chochote alichopewa, zile trophy wanazopewa wanakuja nazo nyumbani, hawakai nazo, wanapea wake zao, wanaziweka, wanapea watu wao, wanaweka. Sasa nani aliye na trophy? Ni yule aliyekimbia ama ni yule alibaki nyumbani? Yule aliyebaki nyumbani huwa anabaki na hiyo trophy. Kwa hivyo hivyo ndivyo ninataka nikwambie, hata kama mkimbiaji amekimbia, trophy huwa inabaki na mama, trophy huwa inabaki na mama, pesa zinabaki na mama, mambo makubwa yanabaki na mama. Sasa katika kukimbia, katika athletics hizo zote, unakuta mama ndiye mshindi zaidi ya yule aliyeshinda pale uwanjani. Bwana wetu asifiwe sana. Unakuta yeye ndiye mshindi, Aliyebaki na trophy ndiye mshindi. Nani alibaki na trophy? Ni sisi. Nani alibaki na mamlaka? Ni sisi. Nani alibaki na ushindi? Ni sisi. Bwana wetu asifiwe sana. Sisi, we are the people who are in the world. We are the people who are in the war. Sisi tuko kwenye vita. Sisi na tunapiga vita kwa neema ya Kristo. Mambo hayo ambayo umepokea jioni ya leo, mambo ambayo ilikuwa imefanya hata leo hukushinda na imani, mpendwa, maisha ambayo umeishi ukimenyana, uking'eng'ana, hata unaisha nguvu, nataka utangaze ushindi jioni ya leo. Ubadilishe negative report iwe positive report. Daudi ameibadilisha, ametabiria adui katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndugu amekataa, amesema mtoto wangu atafufuka, mtoto wangu atapata uhai, mtoto wangu atapata uzima. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameamini neno la Kristo. Tafuta neno la Kristo mpendwa, ingia kwa neno la Kristo, atafuta neno tu katika Biblia, hata kama hukumbuki mstari ni gani, simama na hilo neno, anza kunenea maisha yako, anza kutabiria maisha yako. Yaliyo negative yaseme positive. Juzi nilikwambia Jumapili ya kwamba kuna Mungu anayeyaita, anayezungumza, anayeyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yako katika jina la Yesu Kristo. Na wewe anza, that's the formula. Hiyo ndio njia ambayo Mungu atakusaidia. Hiyo ndio njia utatoka. Ni kweli hata ukiangalia unaona haiwezekani, unaona mambo ni magumu. Usikubali kukaa upande wa ugumu. Wewe kubali kusema kama Joshua na Caleb ya kwamba Mungu akifurahishwa na sisi, Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Tutaelekea mahali ambapo Bwana anataka tuelekee. Tutafika mahali ambapo Bwana anataka tufike. Ni mambo gani yamekuwa magumu katika maisha yako? Ni mambo gani umesema hapa nimefika mwisho? Paka unatuma message kwa rafiki, unamwambia rafiki yangu nimefika mwisho. Usikubali kuandika hilo jina. Wewe sema pamoja na Mungu bado ninaendelea. Pamoja na Mungu mimi ni mshindi. Pamoja na Mungu mimi ninaendelea mbali. Usikae kama Gideoni aliyeanza kusema mambo ya maisha yake, kabila lake, maisha yake, kabila lao na hali vile ilivyokuwa, na bado Mungu anamuita shujaa, bado Mungu anamuita warrior, bado Mungu anamuona kuwa amri jeshi mkuu wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo, nataka uelewe ya kwamba utabadilisha mambo. Usingoje mtu atabiri kesho. Leo kabla hujalala, tabiri katika jina la Yesu. Tabiri siku ya kesho, zungumzia siku ya kesho, iambie isikie katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, siku huwa inafikishia siku ile ingine maneno na habari. Kwa hivyo siku bado iko na uhai, siku bado iko na uwezo, na hii siku ikiamkia asubuhi inagoja bado maneno yako katika jina la Yesu Kristo, inagoja mambo unayoyanena. Vile nimekuambia ya kwamba walibadilisha, walizungumza na Mungu akasema hivi, leo sitawapa urithi. Angalia mpendwa, kazi ngumu wamefanya all the way kutoka mbali mpaka mahali wamefika leo, mpaka mahali wamefika leo, jioni ya leo. Na Biblia inasema ya kwamba katika hali hiyo na mambo hayo na shida hiyo, Mungu akasema sitawapa urithi. Urithi hawakupokea, na si kwa sababu hawajakuja, si kwa sababu hawajachoka, si kwa sababu hawajafanya jambo ABCD, lakini ni kwa sababu walishindwa kubadilisha mambo yaliyo negative yawe positive. Jioni ya leo nikimalizia, si ukubali kunena positive, si ukubali kusimama upande wa Kristo, si ukubali kusimama upande wa Mungu, si ukubali kusema vile Mungu anasema, ugoje matokeo. Formula mwachie Mungu, process mwachie Mungu. Maneno yako yana uwezo. Biblia inasema nini? Maneno yako yana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Maneno yako yanaweza umba kitu. Ndivyo Biblia inasema, ulimi wa mwanadamu una uwezo wa kuumba. Bwana wetu asifiwe sana. Ningependa Bwana akubariki sana jioni ya leo. Nikimalizia hapo na kukuambia kwamba nimekukaribisha sana tuhubiri pamoja na wewe katika Facebook hii yetu page, na ninajua Bwana atakubariki. Usisahau tena Jumapili tuko mahali hapa hapa live saa 4 kamili. Last Sunday tulifanya saa 4:30, lakini tunapenda kuanzia saa 4 kamili ili tuongee mambo ya kwamba kuna Mungu jangwani.
Nitaendelea pia na hiyo kipindi ya kwamba kuna Mungu jangwani. Wapendwa, tuko kwenye jangwa. Wewe toka tu kidogo uangalie hali vile ilivyo, angalia vile hapo kwenyu kulivyo, utaamini kuna Mungu jangwani, kwa sababu hakuna mtu amekufa kwa sababu ya njaa, lakini Mungu anaonekana katika maisha yetu. Ningependa jioni ya leo ubadilishe sauti yako, ubadilishe maneno yako, uanze kusema positive. Hata wakati watu wanakuuliza mambo inaendeleaje, wewe tumeona umeumia, waambie hapana, ripoti yangu imefika kwa Mungu na bado anakuja. Ni mahali tu ako karibu hapa kwa kona, bado tunaenda pamoja na yeye. Tangaza ushindi, tangaza kufaulu, sema ninafanikiwa, sema ninaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Na hii COVID-19 isungumzie, iambie haitaangamiza kanisa, haitaangamiza mtu. Tunavuka na watu wetu wote, tunavuka na makanisa yetu yote, tunavuka na washirika wetu wote katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kuomba jioni ya leo na wewe, na labda kuna hali ngumu ulikuwa unapitia, labda kuna mambo, ripoti ambazo umepewa zote na watu, umepewa na marafiki, umepewa mpaka na wazazi wako, umepewa mpaka na relatives wote, umepewa mpaka na daktari, umepewa na, yani hata mahali huko unasikia umefinywa, na kweli umefinywa, lakini nataka kukwambia nini? Unaweza kujifungua jioni ya leo katika jina la Yesu. Unaweza, ninakuhakikishia unaweza. Tengenezea Mungu njia kwa maneno yako tu peke yake na kusema inawezekana. Kama watu wawili walifika na wakarithi urithi ambao watu wengi, maelfu ya watu walishindwa kurithi, na si kwa sababu ya akili, si kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya jambo lolote, ni kwa sababu ya kuinua huyu Mungu na kusema nikiwa pamoja na Mungu nitafanikiwa shuleni, nikiwa pamoja na Mungu nitafanikiwa kwenye hii biashara, nikiwa pamoja na Mungu nitafanikiwa 1 2 3 katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe pamoja na wewe, na nataka mimi nitabirie hiyo hali leo katika jina la Yesu. Nataka nisungumzie wewe msikilizaji wangu, hiyo hali unayopitia nataka niisungumzie leo, niitabirie leo. Amini pamoja na mimi na jina lako litabadilika na hiyo hali itabadilika. Just breathe na uamini neno hili ambalo ninakufundisha ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ukinena positive, hivyo ndivyo inakuwa. Tunahusisha Mungu ambaye nilikwambia Jumapili, maneno yake ni nini? Anayataja yasiyokuwako kana kwamba yako. Leo ndio nataka tuyataje, saa hizi tuyataje katika jina la Yesu Kristo. Saa hizi tu omba pamoja nami tuyataje hayo ambayo yanakusumbua, hayo ambayo yameshindikana, hayo ambayo mpaka yameumiza moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya maisha yangu, ninaomba kwa sababu ya msikilizaji wangu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, mambo ambayo yamesimama katika maisha yake, mambo ambayo ni mazito katika maisha yake, wewe unamuona, unayaona, unayafahamu vizuri Baba, nimekuja kuyatangazia katika jina la Yesu na kuyavunja katika jina la Yesu Kristo. Na mambo yote negative watu wameongea kuhusu maisha yake, watu wameongea, watu wote ambao wanafanya kazi na yeye, watu ambao wanaishi pamoja na yeye, hana mtu wa kukimbilia katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza leo na ninayabadilisha kwa utukufu wako Bwana, vile Daudi alisema, vile Daudi alivyosema katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hata wakati alikuwa mtoto hajawahi ona mtu wa Mungu amewachwa. Ninatangaza hivi katika jina la Yesu, kuna mtu ajui ya kule nene, lakini kwa sababu ya Kristo hataachwa. Kuna muujiza ninatangaza kuanzia saa hizi katika jina la Yesu. Haijalishi muujiza utafika nene, but I declare a miracle katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ufanisi, ninatangaza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote yamekuwa negative, nimesema ni positive kuanzia leo, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na hata nimeamini. Bwana akubariki sana na akutie nguvu sana, na usikubali kunena kinyume. Usinene kinyume cha maisha yako, unene maneno ya ukweli, unene maneno ambayo wewe unajua yataleta mambo mazuri. Nimekwambia vizuri ya kwamba Daudi alitangaza na pia Goliatho alitangaza, wote walitangaza, lakini Goliatho hakusema atapea Mungu utukufu, alikuwa anapea miungu wake utukufu. Lakini Biblia inasema nini? Daudi akasema ya kwamba Mimi ninampa Mungu utukufu na watu wote, haleluya, watajua kuna Mungu. Nataka kuwashukuru wengine hapa ambao mmekuwa live katika jina la Yesu Kristo. Tuna Vincent Juma, Samuel Geshohi, Violet Gitonga, Mungu akubariki sana. Henry Kimathi, Semio Raphael, Bishop Adriano, God bless you. Agnes Hilam, Eric Fastborn, nimekuona kutoka Kisii huko. Naomi Kimani, Bwana awabariki sana. Mohamed Sanyu na Stephen Isangia. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Share na mtu mwingine, na unaposhare ujumbe huu unafikia mtu mwingine na unasaidia katika ujumbe. Bwana awabariki sana na awatie nguvu. Jumapili saa 4 tutakuwa na ujumbe Kuna Mungu Jangwani, na ninakukaribisha. Shalom, shalom. God bless you.